Jambo la kwanza sikutaka ulisahau. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24, Biblia inasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Mti huo ni nini? Ni msalaba. Biblia inasema kwamba tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo yake. Kwa hiyo alifanyika dhambi pale msalabani ili tuwe hai kwa mambo ya haki. Ni muhimu sana. Jaribu kufikiria pale msalabani Mungu anasema namtoa mwanangu hapa msalabani kwa ajili yenu. Jaribu kufikiria namtoa kwa ajili yenu, kwa ajili ya dhambi. Na anafanyika gharama kwa ajili yenu, kwa ajili ya dhambi. Utamwambiaje msomi ya kwamba pale msalabani ndo Mungu alikuwa anaondoa dhambi? Pale msalabani ndo Mungu alikuwa anaondoa roho za tamaa. Pale msalabani ndo Mungu alikuwa anaondoa hivyo vitu. Alikuwa anaondoa uzinzi, alikuwa anaondoa uasherati. Utamwambiaje msomi akakuelewa? Ndio maana Biblia inasema neno la msalaba, huo ujumbe kwa wanaopotea, yani kwa watu ambao akifikiria kwa akili za kibinadamu, Biblia inasema ni upuuzi. Yaani wanasemaje? Kitu gani iko? Lakini upumbavu pia. Lakini palikuwa na hekima kubwa ya Mungu mle kwenye ule msalaba. Mbili, tukasema pale msalabani kuna jambo ambalo sikulizungumza jana, naweza kuliongeza. Palikuwa na msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi. Luka sura ya 23 mstari wa 34, Yesu akiwa msalabani alisema haya maneno. Nisikilize kwa makini. Alisema haya maneno, Baba uwasamee kwa kuwa wajui watendalo. Hapo akagawana mavazi yake wakapiga kura. Kwa pale msalabani Yesu, kuanzia ule mstari wa 3, Biblia inasema kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu alipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Alionekana usoni pa Mungu akiwa amelipa hiyo gharama kwa ajili yetu. Taruka mistari kadhaa nikuelezee jambo. Mstari wa 25, wala si kwamba ajitoe mara nyingi. Ilikuwa ni makuhani wa kwenye hema kwanza wakati wa Musa, kwa wale wa Kristo wanaweza kuelewa kidogo, walikuwa wanafanya ondoleo la dhambi kila mwaka. Biblia inasema wala si mara nyingi, kama vile kuhani mkuu aingiapo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo ya kwake. Mstari wa 26, kwa hiyo ingalimpasa kuteswa mara nyingi. Na hii alikuwa haina haja Yesu kuteswa mara nyingi, alipaswa kuteswa mara moja. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi zake, ya nafsi yake, sorry. Biblia inasema hivi, angalia maneno, amefunuliwa azitangue dhambi. Emsema mkutano wote kwa sauti kubwa, azitangue dhambi. Maana yake kuziondoa jumla kwa dhabihu ya nafsi yake. Biblia inasema kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Hawa watu wanaowekewa kufa ni wale wenye dhambi, lakini wote ambao wamezaliwa mara pili, Biblia inasema hivi, wale wamwaminio hawawezi kwenda kwenye uharibifu, bali wanapokea uzima wa milele. Kwa walioandikiwa kufa mara moja ni wale ambao walikuwa wanaishi kwenye dhambi. Ndio maana Yesu Kristo alikufa mara moja kwa ajili ya ondoleo la jumla la dhambi za wanadamu. Kwa hiyo pale msalabani palikuwa na kitu kinaitwa msamaha wa dhambi. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na mstari wa 14. Hii ni Biblia nasoma. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Na sasa angalia namna alivyotuokoa katika nguvu za giza. Alituokoaje kwenye nguvu za giza? Alituokoaje kwenye roho za mizimu? Alituokoaje kwenye roho za kifamilia? Alituokoaje kwenye nguvu za giza? Tulikuwa tumeshikiliwa na nguvu za giza, tumeshikiliwa na roho za kifamilia. Kuna mapepo kwenye familia yetu alikuwa hataki, kwenye familia zetu alikuwa hataki watu wasome, alikuwa hataki watu wawe na afya nzuri. Kuna uchawi na kuna uharibifu mwingi ambao ulikuwa umeyafunga maisha yetu. Je, alitokoaje katika nguvu za giza? Angalia alichokifanya. Biblia inasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Umeona sasa? Ndio maana hupaswi kudanganywa na watumishi wa Mungu wa uongo ambao wanakuambia toa sadaka ya ukombozi. Kanisa lolote ambalo litakudai sadaka ya ukombozi ni kanisa ambalo lina shida ya udanganyifu. Niseme hivi kwa ujasiri, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kufanyika ukombozi kwa mwingine. Alikuwa ni mwanadamu mmoja tu, Kristo Yesu. Wachungaji wengi wana confuse sadaka ya ukombozi na ya shukrani. Unapomwambia mtu akafunguliwa, mwambie atoe shukrani tu, lakini sio atoe ukombozi, kwa sababu hakuna madhabahu ya kanisa lolote inaweza kufanyika ukombozi kwa mwanadamu mwingine. Yesu anatoa msamaha wa dhambi. That's why hupaswi kujikataa. Hupaswi kujikataa hata kama unaishi maisha ya uzinzi machafu, hupaswi kujikataa, kwa sababu pale msalabani pana gawio la msamaha wa dhambi, na ukishagawiwa msamaha wa dhambi ukapokea kwenye roho yako, unapokea ukombozi. Sema amen. Yesu ni Bwana. Tatu, nikasema alichukua magonjwa yetu na madhaifu yetu pale msalabani. Yesu alichukua magonjwa yetu na madhaifu yetu. Angalia kitabu cha waraka kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti.
Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi. Biblia inasema kwamba tuwe haki kwa mambo ya haki, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Sema kwa sauti, kwa kupigwa kwake tuliponywa. Jaribu kufikiria, ndio unamwambia daktari kwa kupigwa kwake tuliponywa, atakuelewaje daktari wa watu? Kwa sababu yeye amesoma, lazima akupime na akwambie kuna kansa kwenye mwili wako, na ili utibiwe hiyo kansa lazima tukupige mionzi. Yeye ana shule, yamkini amesomea India, yamkini amesoma Uingereza, ana shule ya afya. Ukimwambia kwa kupigwa kwake tuliponywa, ndo ile tunaiona kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25, ni kama upuuzi kwa wasomi, ni upuuzi, alafu ni upumbavu. But by surprise, kwa kweli hiyo kuna watu ambao tunaishi kana kwamba hakuna magonjwa duniani. Naomba ukawe ni ushuhuda wako kwa jina la Yesu. Ayayayayaya. Ni upuuzi kwa wanadamu wengine, lakini kwetu sisi ni nguvu za Mungu za kutuweka mbali na magonjwa, za kutuweka mbali na kansa, za kutuweka mbali na HIV. Tukisema za kutuweka mbali na HIV sio kuitafute. Mwingine anaweza kusema ngoja ni kazini sasa kwa sababu nimeambiwa. No. Hatuendi hivyo. That's why nimekuambia unasamehewa dhambi. Lakini nne tukasema alichukua laana. Kwa nini? Wagalatia 3:13 inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kama kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila angikwaye juu ya mti. Unaona sasa, kila aliyekuwa anaangikwa juu ya mti, imagine tuseme labda ili bango lilikuwa ni msalaba pale Golgotha, kila aliyekuwa anaangikwa pale ni kama mlaaniwa. He is a cursed, ni kama mlaaniwa. Ndio maana palikuwa na wezi pembeni mwa Bwana Yesu, mmoja upande wa kulia, mwingine upande wa kushoto. Yesu alikuwa amekaa katikati yao. Yes. Mtu mmoja aliye kusema hivi, kwa nini yule nani yule Baraba? Kwa nini kati ya Baraba na Bwana Yesu Wayahudi walisema atolewe Baraba, yule ambaye alikuwa mwizi na muuaji? Kwa nini? Mtu mmoja akasema kwa nini wasingesema Yesu? Ni ilikuwa ni muhimu sana waseme Baraba alafu Yesu afe, kwa sababu Yesu asingekufa na Baraba asingeokoka. Kwa ilibidi Baraba aachiwe na Yesu afe kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. That was very important. Imagine Yesu akiwa pale msalabani ni kama mlaaniwa, ni kama aliyelaaniwa, lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba alichukua laana zetu pale msalabani. Sema amen. Laana za kutokuolewa, laana za kufanya vitu vina fail. Kuna watu mko mahali hapo, ukianza biashara inakufa, imekufaje hujui. Kuna watu mko mahali hapa ni kama watoro. Kuna mstari mmoja niliwaahidi jana nitautafuta, ngoja leo niwasomee huo mstari. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 12 hadi mstari wa 13. Anaambiwa Kaini, utakapolima ardhi haitakupa mazao yake. Yaani kuna watu hapa hata kama umpe shamba bure, akilima ndo kosa la hiyo ardhi sasa. Yaani kuna watu wako mahali hapa hata kama tukupe mashamba mengi kiasi gani, na hayo mashamba waga yanazaa na rutuba. Kwa mara ya kwanza hayo mashamba hatazaa. Kwa mara ya kwanza haya mashamba hatazaa. Nini kinatokea? Ni kwa sababu umelaaniwa. Kuna laana kwenye familia yenu inasema ya kwamba kila mahali akifika ardhi isimpe mazao. Kuna watu walisemea, yamkini walisemea nguo yako, yamkini walisemea nyayo zako, walisemea nafsi yako. Kila ukishika kinakufa. Hapo unajiuliza maswali, mimi na kitu gani eti? Watu wakifika hapa wanafanikiwa, ila kosa ni mimi nikiingia ndo mambo yanaharibikia hapo. Kuna watu mko mahali hapa mna laana za magonjwa, magonjwa ya kurithi. Babu alikuwa nalo ni kama tanform, alitumia babu mpaka mjukuu sasa anatumia. Yaani babu alitumia iko kisukari kikamkata mguu kikamuua, na sasa hivi mjukuu anacho. Hiyo ni laana inakuja kwa mfumo wa magonjwa. Watu wanafukuzwa kazi bila sababu maofisini, bila sababu maofisini. Kuna kakitu, imagine, kuna watu, nisikizeni kwa makini, kuna watu mko mahali hapa, kuna watu mko mahali hapa. Jaribu kufikiria, unaenda zako kuomba kazi kwa unyenyekevu wote kabisa. Unaenda unaambia hivi, jamani, kama mna kazi hapa naomba mnisaidie nipate kazi. Alafu wenzako wakuangalia hivi, na umepiga spray, yani una perfume yako na unanukia vizuri, lakini ukifika pale unanuka kinyesi. Sasa wanakuambia kwamba no, hatuna nafasi hapa. Kumbe wananusa kinyesi. Mimi nilisikia ushuhuda wa mtu mmoja ulinishangazaga sana. Anasema aliitwa, ni mtumishi wa Mungu, aliitwa kwenye presentation fulani. Alipofika kwa ile presentation wakamwambia, tunaomba tafadhali kwa leo Tunaomba kwa leo utaweza kufundisha miongoni mwa walimu, tunaomba tu tutakuita wakati mwingine. Alivyorudi nyumbani akajisikia vibaya, akawapigia simu akamwambia, kwa nini mlinizuia kupresent kama mlivyoniita? Kwa nini? Wakamwambia hivi, nazungumzia story ya kweli na aliyekuwa anaisema nilikuwepo hapo kwenye hiyo semina namsikia. Akasema hivi, yule ambaye aliwaita, hiyo taasisi iliyowaita, wale viongozi wakasema, ulipoingia ulikuwa unanukia kinyesi, tukaona itakuwa ni aibu sana kukaa na wewe, alafu mwenzako alikuwa amepiga spray. Kuna watu mko mahali hapo unakuwa hujui ya kwamba maisha ni ya kiroho, kwa sababu wamekufunga usione hivyo. Sasa kuna watu ambao wanateseka na hizo laana za kukataliwa, kila akifika mahali anakataliwa bila sababu. Tumekuja mahali hapa kuonyesha kwamba hiyo laana iliondolewa. Sema amen kusikia. Na haipaswi kukaa na wewe. Sema kwa sauti, haipaswi kukaa na mimi. Haya. Na laana ina tabia kufanya kazi mbili. Kazi ya kwanza ambayo laana inaifanya, ngoja nikwambie, kazi ya kwanza, laana inakufanya usipate matokeo kwenye maisha. Yaani unawekeza nguvu nyingi sana lakini matokeo hakuna. Ukiona unafanya kazi nyingi sana lakini upati matokeo. Ukiona unahekaheka nyingi sana lakini upati matokeo. Ukiona unazurura sana, unaenda hivi, unaenda hivi, unajaribu huku, unajaribu huku na upati matokeo, uwe na maswali. Lazima pawe na alamu iliye juu yako au iliye ndani yako, ujue pana shida mahali. Kingine cha pili ambacho laana inafanya, ndo kama huyu nani Kaini, kuna kitu kilirushiwa juu yake na akawa kama mtoro. Yaani maana yake akifika mahali hakuna kitu kinampa matokeo. Lakini jambo la pili, laana ina tabia ya kupunguza matokeo. Unafanya vitu vingi lakini unapata matokeo madogo. Ilikusudiwa na Mungu uzae, uongezeke, na si tu kuongezeka, ujaze, na si kujaza, utiishe, na si tu kutiisha, utawale. Maana ni dimension tano ambazo zinafunuliwa na baraka ya Mungu. Kwa maana baraka ya Mungu ikija mahali fulani, utazaa; mbili, utaongezeka; tatu, utajaza. No, utazaa, utaongezeka, utajaza, utatiisha, alafu utatawala. Ukifika mahali unaona haya mambo hayatokei, hauzai. Kuna watu ambao hawazai kwa tumbo la kawaida hili. Kuna watu ambao hawazai kibiashara. Kuna watu ambao hawazai kimawazo. Toka umeingia kwenye ndoa hujawahi kuzaa hata wazo mmoja la maendeleo. Uko tu pale unazaa watoto, ile hujai kuzaa wazo la maendeleo, na nyumba yako imejaa umaskini, na unaelewa kabisa pana shida mahali. Kuna shida ya laana, nikwambie, kwa sababu tabia ya laana ni kupunguza matokeo. Watu wengine mko mahali hapa mnajua, utakuta nyumbani kwako vitu vinakufaga tu, haviongezekagi, na mpaka leo mnatumia ile screen yenye kisogo. There is the problem somewhere. Na hiyo screen una ujasiri mwingi kabisa wa kusema kwamba screen hii ni ya mwaka 1000, 2000, miaka ya 2000. Unajaribu kutuambia screen yako ina miaka 20. Hey, mwambie jirani yako hii. Mwambie kuna shida mahali. Kuna watu mnatembelea mashati ya miaka 3 iliyopita. Yaani rafiki yako akiona anasemaje, nilikuona, nilikufahamu shati, alafu mliachana miaka 3 iliyopita. Ukiona hivyo jua kuna shida mahali fulani. Yaani kuna watu vitu vinaharibika tu, havikai sawa. Vitu ndio vinaharibika kila siku. Kuna watu mko mahali hapa, kuna laana imewekwa juu yako, usikae na vitu. Yaani ukishika simu, ukinunua simu smartphone, haujui inaangukaje. Kuna pepo liko juu yako laangushaga hiyo simu. Ghafla unashangaa imeanguka. Kuna watu wameripea simu mpaka wamechoka. Kuna kalaana kako kwenye mikono yako na kako tu juu yako. Kwani hawapo watu kama hao? Yaani unanunua kwa mfano wale unanunua sabufa, unanunua redio, unaiweka ndani nyumba yako. Siku ya kwanza unaitest imelipuka. Hiyo siku unasikia puf, moshi. Ndivyo watu wengi walivyo. Ha? Kuna watu wana laana juu yao. Lakini habari njema nimekuletea katika jina la Yesu. Yesu pale msalabani alifanyika laana kwa ajili yako, ili iondoke juu yako, uanze kukaa na vitu na uanze kuongezeka. Sema Mungu nipe kuongezeka. Sijakusikia, sema Mungu nipe kuongezeka. Sema kwa sauti tena. Ni wanaume tu waga wasemi, kwa sababu wanaume mpaka afikirie kwanza. Kwani unamaanisha nini? Wanaume tunawafahamu tu. Ni wanaume waga wasemi haraka. Okay, fine.
Tano, alichukua mashtaka yenu, alichukua mashtaka yetu na hukumu zetu. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema kisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Imagine palikuwa na hati imeandikwa nyumbani kwenu ya kuwashtaki na ilikuwa ina hukumu. Hukumu yake ni hii: watu wa nyumba hii wasipate matokeo haya, watu wa nyumba hii wasisome, watu wa nyumba hii wasipige hatua hii, watu wa nyumba hii wasionekane mahali fulani, watu wa nyumba hii wasishike fedha fulani. Kuna familia ambazo mtu akishika milioni 1 hivi anafia pale pale. Na hii ni kweli, tumeona na tuna uthibitisho wa 100%. Kuna mashtaka yameandikwa rohoni. Halafu ndani yale mashtaka yana hukumu. Na ile hukumu inawazuia kupata matokeo fulani. Na Biblia inasema akaiondoa, akaigongomelea msalabani. Akaiondoa ile hati ya mashtaka. Na mimi niko kusema ya kwamba jioni ya leo hati ya mashtaka, ewe kama mikono yako miwili juu kwa imani. Kuanzia nyuma. Natamka kama mtumishi wa Mungu jioni ya leo, hati yote ambayo ilikuwa imeandikwa imebeba mashtaka juu yako, wawe vichaa, wakifika miaka fulani waanze kuugua ugonjwa fulani, wakiolewa waachike, wakifika mahali wakataliwe, nchi iwakatae. Kama kuna mashtaka kama hayo yalikuwa yameandikwa kinyume na maisha yako, nipo hapa kusema kama mtumishi wa Mungu, haya mashtaka yanaondoka jioni ya leo. Sema amen kwa ujasiri. Kama Yesu aliyaondoa, sisi tunakuja kuthibitisha kwamba yameondoka. Sema amen kwa ujasiri, mtu wa Isaka. Chochote walichoandikiwa watoto wako kinaondoka kwa jina la Yesu. Walichoandikiwa watoto wako kinaondoka kwa jina la Yesu. Kilichoandikwa kinyume na familia yako kinaondoka kwa jina la Yesu. Kilichoandikwa juu ya afya yako kinaondoka kwa jina la Yesu. Kilichoandikwa juu ya uchumi wako kinaondoka kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Na lazima kiende tu akitimua. Si ndio maana tuko mahali hapa eh? Tutakitimua kiondoke. Akitakaa nyumbani kwako, nyumba yako itakuwa ni nyumba ya baraka. Nyumba yako itakuwa na maongezeko. Kama una imani, mtu wa Isaka sema amen. Nyumba yako itakuwa na maongezeko. Nyumba yako itakuwa na ustawi. Utaona watoto wako wakikua katika baraka ya Mungu. Tumekuja mahali hapa, kwa nini usibarikiwe? Umemtii Mungu kaja mahali hapa, kwa nini usibarikiwe? Kuna watu kama hao wana struggle, mambo hayaendi kwa sababu kuna hati zimeandikwa. Watu wameandikiwa vitu vikafukiwa mahali. Watu ni waovu hapa duniani ninyi watu. Unaweza kuwa unakaa na ndugu yako mnacheka cheka, kumbe ndo mtu pekee ambaye ameshaandika contract rohoni. Nyie muwe watu wa namna fulani. Mnacheka cheka naye, kumbe ndo adui anaye. Na hii tabia utakuta watu wengi hawajui kuomba, wanajua kupiga simu. Ikimpata shida kidogo hivi, shangazi hivi na hivi. Nakumbuka kuna mshirika mmoja bwana, nilimwombea, alikuwa na shida ya ujauzito. Ni mshirika wangu. Sasa baada ya kumwombea yale mapepo yakatoka. Alipotoka ndugu yake mmoja, sitasema ni mama mdogo au shangazi, ndugu yake mmoja akampigia simu akamwambia, njoo haraka, njoo nyumbani haraka. Yaani unajua kwa nini alimpigia simu? Aliona mapepo yake yamemrudia. Aliona mapepo yake yamemrudia kwenye madhabahu yake. Akashangaa nini kimetokea? Akamwambia njoo nyumbani haraka. Akaenda nyumbani. Alivyoenda nyumbani akamwambia nina dawa nimekuandalia. Yaani baada, yani ujua tu ni wa kiroho kiasi gani. Mimi namwombea kama kule kwao amesense kwamba yule mtu amefunguliwa. Akamwambia njoo. Alivyoenda akamkorogea dawa. Alivyomkorogea dawa akanywa. Akarudi yule dada. Alivyorudi nikamwambia hivi, sijakuona kanisani kipindi fulani. Akaniambia ni sawa, ulikuwa wapi? Akaniambia nilikuwa kwa ndugu yangu fulani. Alafu ile siku namwombea, aliyekuwa anapiga kelele ndio huyo. Sijasema ni mama mdogo wala ni shangazi, mtamaliza ninyi, wala mjomba. Yaani aliyekuwa anapiga makelele, tunamwachia, tunamwachia, anaanza kwenda, ndio huyo ndugu aliyempigia simu aje. Alivyoenda akamkorogea dawa, kikarudi kitu kile kile. Utakuta anayecheka na wewe ndio muuaji wako. Umekaa na mtu anakuambiaga nimepika mboga nyingi mwaya, njoo nikumegee kidogo. Unaenda una dawa zimeshatengenezwa. Unashangaa ile siku, si unajua ye watu wa Mungu, maisha ni ajabu sana. Ile siku umeolewa, kuna mwenzako mmoja alikasirika akakosa cha kufanya. Namna pekee ya kufanya ili muwe single wote ndio ile siku anakuambia nimepika mboga nyingi, njoo.
Unashangaa toka ile siku tumbo la vuruga tu. Unaona kama vile kuna kitu kinatembea hapa. Vrr, vrr, vrr. Tayari mwenzako amekutengeneza, unashangaa huu ni mwaka wa 3 upate mtoto. Kuna watu wameandikiwa vitu kama hivyo. Ndio maana upasi kumuonea haya Yesu. Upasi kukaa kwenye miti miti kuna unajificha ficha, unawaza kuja hapa. Upasi kumuonea haya. Yaani wa kukusaidia ni huyu tu ambaye unamuonea aibu. Kwa sababu kuna mtu utakuta anasikiliza dirishani, anachungulia hivi. Na mapepo utakuta yapo kwenye mwili wako na unachungulia dirishani. Tunakuamuru kwa neno la Bwana, kama kuna mtu anasikiliza dirishani, njoo. Na uje haraka kwa jina la Yesu. Ndio akapata mtoto. Kuna hati za mashtaka zimeandikwa za kutuhukumu, lakini Yesu alizigongomelea pale msalabani. Sema mashtaka yangu yameondolewa. Sijawasikia watu Isaka. Sema mashtaka yangu yameondolewa. Sasa leo nitazungumzia kitu kingine. Na nilikwambia kwenye kitabu cha Yohana sura 19 ule mstari wa 30. Akiwa msalabani alisema maneno, akasema imekwisha. Imekwisha manake nini? Nimeshughulika na vitu vyote ambavyo vilikuwa ni vyanzo vya kile matatizo yalionayo mwanadamu. Sema kwa sauti imekwisha. Ilikuwa ni tangazo kubwa sana kwenye ile msalaba. Sema kwa sauti imekwisha kwa habari ya magonjwa. Sema imekwisha kwa habari ya laana. Sema imekwisha kwa habari ya umaskini. Sema kwa sauti imekwisha. Jaribu kufikiri mwana wa Mungu Yesu Kristo yuko pale msalabani, hana nguo, yuko uchi pale, kila mtu anamtazama. Alafu mbili, anaomba maji na wanampa sik. Jaribu kufikiria pale hana nguo, hana mahali pa kulala. Manake nini? Yesu alikosa mahali pa kulala pale msalabani ili wewe upate maisha mazuri. Yesu alikaa uchi pale msalabani ili wewe usio uchi kwa jina la Yesu. Yesu aliomba chakula pale msalabani ili usio mhitaji kwa jina la Yesu. Ay. Nipate watu wenye uwezo wa kuamini kwenye kusanyiko hili. Yesu alikuwa pale msalabani ili usioombaomba. Kuanzia leo utaomba kwa jirani yako. Maskini ndio waombe kwako. Nasema utaomba kwa jirani yako. Nasema kwa sauti utaomba kwa jirani yako. Nasema utaomba kwa jirani yako. Nasema utaomba omba. Kwa nini? Yesu alikuwa uchi ili uvae nguo vizuri. Yesu alikuwa pale ana chakula ili usikose chakula. Kama unaamini sema amen kubwa. Yesu alikuwa fedhea msalabani ili watu wasikutemee mate. Sema amen kwa ujasiri. Kwa dakika hizi 15 nataka nizungumze nawe kitu kimoja cha muhimu sana. Pale kaburini nini kilitokea? Tazungumza hapo kwa dakika 15 za uaminifu. Alafu saa 12:30 tutaanza kuombea watu. Mathayo sura ya 27 mstari wa 45. Pale kaburini nini kilitokea? Mathayo sura 27 mstari wa 45 hadi mstari wa 55, tutakuwa naruka mistari. Mstari wa 45 Biblia inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuu juu ya nchi hata saa 9. Na Biblia inasema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabachthani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Takuelezea neno moja baada ya jingine hapo. Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Elia. Mstari wa 50, na Yesu akiisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu akaikata roho yake, maana yake akafa. Sasa takuwa na mambo ya kuzungumza hapa yenye kina kidogo, unisikie kwa makini. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Kuna mambo kadhaa hapo kwenye mistari kwa habari ya Yesu kufa na kuzikwa. Kwa hiyo nikwambie kitu hapa. Yesu alipokufa ulikuwa unapaswa kujua kitu gani? Na hasa kwa wale ambao angalau yamkini wanaenda makanisani, hii itakusaidia sana, ufahamu utakusaidia. Ndio maana jana nilikomba uje na notebook. Najua maeneo mengi watu waga waandiki, lakini moja ya standard ya kwangu kanisani ni mtu kuwa na notebook na Biblia, kwa sababu ni muhimu sana. Bila hivyo watu hawawezi kukua kiroho. Hasa nisikilize, jambo la kwanza. Alisema, Mungu wangu mbona umeniacha?
Nini maana yake Mungu akumwacha? Mungu kumwacha. Nini maana ya Mungu kumwacha Yesu? Kwa nini Yesu alisema Mungu wangu mbona umeniacha? Unaelewa kitu gani hapo? Nini maana ya Mungu kumwacha Yesu pale msalabani? Mungu kumwacha ilikuwa ni kupoteza uhusiano kati yake na Mungu. Alafu na hii ilikuwa ni kurudisha uhusiano wetu na Mungu. Nataka nikuelezee kitu hapo. Wakati nasema Mungu wangu, Mungu wangu mbona umeniacha, ni kwa sababu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu mzima pale msalabani. Nini kilikuwa kinatokea wakati anakufa na kata roho? Termination ilitokea kati yake na Roho Mtakatifu. Kwa sababu wakati anaanza huduma alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema. Maana Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake kwenda juu yake. Sasa unisikilize, anaposema Mungu wangu, Mungu wangu mbona umeniacha, na akaikata roho, maana yake Roho Mtakatifu alimwacha Yesu pale msalabani kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Na hii ilikuwa ni kwa sababu gani? Ilikuwa ni sababu sisi tulikuwa tuna ushirika na Mungu kwa sababu ya kifo cha kiroho. Kuna aina mbili za vifo. Aina ya kwanza ya kifo ni kifo cha mwilini ambacho wote mnakifahamu. Mtu akifa mwilini mnampeleka sui kule makaburini malaroni. Hiko ni kifo cha kwanza ambacho mnakijua. Lakini kuna watu wengi ambao wamekufa wanatembea barabarani. Kifo cha pili cha kiroho tunakiita spiritual death. Kifo hiki cha kiroho maana yake ni kukosa ushirika na Mungu. Yaani maana yake mwanadamu kutembea barabarani hamsikii Mungu. Hiyo ni laana na iko ni kifo cha kiroho. Mlioko mahali hapa na wote mnatusikiliza pembeni, ukiona huna uwezo wa kumsikia Mungu na ukiona humsikilizaki Mungu na huwezi kumsikiliza Mungu, hiyo ni ishara ya wazi ya kwamba umekufa ndani. Na Yesu alisalimu roho pale msalabani ili ushirika wa Mungu urudi ndani yetu, roho wa Mungu arudi ndani yetu, alafu tuwe na ushirika na Mungu. Ndio maana anasema hivi, mbona umeniacha? Kwa maana kule Mungu kumwacha Yesu ilikuwa inaonyesha kwamba kwa sababu ya dhambi niliwaacha wanadamu, lakini kwa sababu ya ile gharama alikuwa anaturudisha kwenye ushirika wetu na Mungu. Sema amen. Hiyo ni habari njema sana. Hakuna habari kubwa kama hiyo ya wewe kurudishiwa ushirika na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza nataka ulijue. Yesu anaposema mbona Mungu wangu umeniacha, maana yake ni ili ujenge ushirika na Mungu. Angalia, angalia, tuna watu wengi ambao hawana ushirika na Mungu makanisani. Angalia, watu wengi makanisani hawawezi kusoma Biblia zao. Angalia, watu wengi hawawezi kuomba. Watu wengi hawawezi kumkaribia Mungu. Kuna kitu ndani yao kinawaambia kwamba hawana standard ya kumsogelea Mungu. Angalia vijana walioko mtaani wengi ambao hawawezi kwenda makanisani. Angalia vijana wanavyoteseka na maisha sasa hivi. Wanapigwa na ulevi, wanapigwa na sigara, wanapigwa na bangi, wanafanya mambo mengi lakini hawapati matokeo. Wako busy kununua wanawake na kulala nao. Angalia wanavyo struggle, vijana wanavyo struggle kule. Ni kwa sababu pana kitu kamewatenga na Mungu, na kale kitu ndicho ambacho kinawafanya waishi hayo maisha, wateseke kwa level hiyo. Ushirika wako na Mungu ulikusudiwa kukurahisishia maisha. Ushirika wako na Mungu ulikusudiwa kukupa ustawi na uheri wa maisha. Ndio maana anaposema mbona umeniacha, anajaribu kukupa picha gani? Yesu anaposema mbona umeniacha, anajaribu kusema kitu gani? Mungu aliniacha msalabani ili awarudie ninyi kupitia kuniacha mimi. Hey. Nimeongea pointi ya muhimu sana. Anasema Mungu wangu mbona umeniacha? Anawaambia nilipitia hii gharama ya Mungu kuniacha msalabani, ya Roho Mtakatifu kuniacha pale msalabani, ili ninyi mtakaoamini gharama hii nayo ilipa, mtakaoamini gharama, uwepo wa Mungu arudie tena. Sema amen, mtu wa Isaka. Kwa hiyo maanake Yesu msalabani anaposema Mungu wangu mbona umeniacha, ni ili uwe na ushirika na Mungu. Hii ndio maana ya kufa. Na jambo la pili, pazia la hekalu likapasuka. Nini maana ya pazia la hekalu kupasuka? Angalia hapo kwenye Mathayo 27 mstari wa 51. Na tazama pazia la hekalu likapasuka. Yesu alipokufa tu msalabani, pazia la hekalu likapasuka. Ilikuwa ina maana gani? Mwanadamu akapewa uwezekano wa kuingia patakatifu pa patakatifu moja kwa moja. Kwa hiyo maana yake hatuhangaiki kuingia. Unachukua damu ya Yesu kama umemwamini Yesu, alafu unaingia kwa ile damu pale msalabani. Naomba nirudie kidogo. Mwangalie jirani yako, mwambie sikiliza kwa makini. Mshikilie mkono angalau, mwambie sikiliza kwa makini. Yesu alipokufa msalabani tu, pazia la hekalu likapasuka. Nini maana yake? Tumepewa uwezekano wa kuingia patakatifu. Maana yake nzuri ni kwamba Wewe unaweza kumwomba Mungu akakujibu kibinafsi nyumbani kwako. Unaweza kuwa unatembea barabarani ukaongea na Mungu na akakusikia. Tukapewa uwezekano wa kuingia kwenye chumba cha ndani na Mungu. Leo Mungu sio siri tena kwetu kwa sababu ya gharama ambayo Yesu alilipa msalabani. Sema amen kwa ujasiri. Mungu sio fumbo tena. It was an access to revelation. Ilikuwa ni uwezekano wa sisi kuingizwa ili tumjue Mungu ajifunue kwetu. Maana yake Mungu sio fumbo tena, Mungu sio siri tena, Mungu sio jambo la kujificha tena, Mungu sio mahali pa siri tena. Akafunuliwa kwa sababu pazia la hekalu lilipasuka. Alikuwa anaingia kuhani mkuu tu peke yake, lakini Mungu akasemaje? Ni mimi nilikuwa sipendi aingie kuhani mkuu peke yake, nilipenda ikiwezekana wanadamu wote ambao niliwaumba kwa mfano wangu waingie mle ndani, wahusiane na mimi kwa kina. Beautiful. Hiyo ni nzuri sana. Ndio maana leo ukituona tunasema mande go barade gos, sema wanaongea lugha gani? Hii ni mambo mazuri haya. Mambo ya Yesu alitupa pale msalabani na akatupa uwezekano wa kuongea lugha ya Mungu. Leo tunaongea na Mungu, leo tunakaa na Mungu, leo tunahusiana na Mungu, leo tunatembea na Mungu. Sema amen, mtu wa Isaka. Ayayayayaya. Okay, angalia pazia la hekalu likapasuka. Yesu anasema kitu gani? Kuanzia leo hamtaishi kwa dini tena, mtaishi kwa ufunuo. Ndio maana hakuna dini tena hapa. Hakuna kusomea maandiko na mchungaji peke yake. Unaweza kukaa mwenyewe ukasoma Biblia na Yesu akajifunua kwenye hiyo Biblia. Unaweza kukaa mwenyewe ukasoma Biblia na ukapata ufunuo. Sema amen. Amen. Kuna dini moja hivi inafahamika kama dini ya Kristo. Ni dini ambayo tunaiappreciate, ilianza mwanzoni. Lakini kuna wakati mmoja ambao walikuwa hawaruhusu watu kusoma Biblia. Alikuwa anakaa na Biblia ni kiongozi wa dini peke yake. Unajua mambo Mungu alikuwa hayapendi, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kila mtu amjue. Mungu hakutaka aonekane na afahamike kwa watu wachache. Ndio maana pazia lilipopasuka, najaribu kuwaza yule kuhani mkuu ambaye alikuwepo siku hiyo kule ndani akifikiri yuko mahali pa siri, alafu Yesu amekufa msalabani. Mimi naamini yule kuhani mkuu alishangaa tu yuko uchi, kwa sababu alishangaa pazia limepasuka na anaonekana na watu wote. Mungu akasemaje? Mimi sitaki mmoja mmoja akae ndani, nataka wote watakaoniamini waingie humo ndani wahusiane na mimi. Leo tumeingia ndani. Wewe unafikiri kama mimi nakuja hapa na kuombea unapona na unafunguliwa, wewe unafikiri hakuna uhalisia wa haya mambo? Kuna uhalisia wake. Kwa sababu kuna mahali nilikuwa nimekaa naye, alafu nikija hapa ninakusaidia wewe. Na mimi nakuonyesha kitu gani, na wewe unaweza kukaa naye. Ukirudi kwa wanadamu wa kawaida nakuja na matokeo yake. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Najisikia moto wa Mungu leo. Nahisi watu wengi watafunguliwa leo. Yeah. Tatu. Nisikilize. Yesu alipokufa msalabani, mstari wa 52, Mathayo sura ya 27. Biblia inasema makaburi yakafunuka. Ikainuka miili. Nikawa napata ufunuo hapo. Yesu alipokufa msalabani tu, makaburi yakafunuka. Hii inakupa picha gani? Yesu alipokufa tu, vitu vyote vilivyokuwa vimefungwa na adui kwa habari ya hatima yako vikafunuliwa. Yesu alipokufa tu pale msalabani, mambo yote ambayo ilikuwa yamefunga hatima yako yakaondolewa na hatima yako ikafunuliwa. Sema amen kwa ujasiri. Ayayayaya. Yamkini walikuwa wamekufunika usionekane. Nipo hapa kuambia siku ya leo unaonekana. Yamkini walikuwa wameifunika biashara yako isionekane, leo itaonekana. Sema amen kama una imani. Sikiliza, wakwenda nyumbani mwache aende nyumbani. Wewe kama uko mahali hapo na unaamini, sema amen kwa ujasiri. Kama kuna kitu chako kimefukiwa leo tunakifukua. Kama kuna kitu chako kimewekwa mahali hakionekani leo kinaonekana. Kama ulikuwa umefunikwa usionekane kwenye dunia yako, leo tunakufunua unaonekana. Kwa sababu alipokufa msalabani makaburi yakapasuka. Mungu anasemaje? Vilivyofunikwa vinafunuliwa na vinaanza kuonekana. Niko hapa kusema kwamba kesho yako lazima ionekane. Maisha yako mazuri lazima yaonekane. Jesus Christ. Asante Roho Mtakatifu. Na jambo la nne na la mwisho, alipokufa msalabani aliziharibu nguvu za mauti.
Angalia, hakuna kitu watu wanaogopa sana kama roho ya mauti. Nisikilize, aliziharibu nguvu za mauti au nguvu za uharibifu. Waibrania sura ya 2 mstari wa 14 na mstari wa 15. Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki mwili na damu, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya kufa, kwa njia ya mauti, amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Aliyekuwa na nguvu za mauti alikuwa ni Ibilisi. Na Yesu alipokufa msalabani, lengo lilikuwa ni kumharibu mwenye nguvu za mauti ambaye ni Ibilisi. Nisikilize, adui yako aliyekuwa na nguvu ili wewe ufe kwa wakati wote wa maisha yako aliharibiwa msalabani. Hii ni habari njema watu wa Isaka. Hata kama mjasikia vizuri, narudia kusema hii ni habari njema ya kwamba aliyekuwa na nguvu za mauti aliharibiwa msalabani. Lengo lilikuwa ni nini? Ili usife mdogo, ili usife bila kufikia ndoto zako, ili usife kifo fulani hivi cha huzuni, ili kama unaenda mbinguni uende tu mwenyewe, usiuawe. Mwenye nguvu za mauti aliharibiwa msalabani Yesu alipokufa pale msalabani. Sasa nisikilize, leo roho za mauti hazina jeuri tena kwetu. Yaani nisikilize kwa makini, toka mwenye nguvu za mauti ameharibiwa, aliyekuwa na nguvu za mauti toka ameharibiwa, mimi leo Ibrahimu Amasi nikionekana mbele ya roho ya mauti lazima ikimbie. Kwa nini? Kwa sababu ameharibiwa. Na toka nimeiamini kazi ya msalaba, yule ambaye alikuwa na nguvu za mauti aliondolewa mbele yangu. So natembea kana kwamba hakuna mauti mbele, kwa sababu nimeamini kazi ya msalaba. Oh, ninaomba watu wa praise and worship. Nimemaliza. Mambo mengi uliyoyasema yamegusa moyo wangu. Na jioni leo ninaomba nipate nafasi ya kuipokea gharama ambayo Bwana Yesu alilipa msalabani. Unatamani kuokoka na kumpokea huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatamani kumwamini huyu Yesu awe Mwokozi wa maisha yako. Kuanzia nyuma, unatamani kumpa Yesu maisha yako, weka mkono mmoja juu. Jesus Christ. Na wewe ambaye unatamani kumpa Yesu maisha yako, popote ulipo, naomba inuke, nataka niombe na wewe hapa. Simama hapo ulipo. Nisaidie mashemasi. Nisaidie mashemasi, sogea mbele. Ulionyesha mkono juu, sogea mbele. Ni wakati wako wa kuokoka. Sogea mbele. Nisaidie, nisaidie wale ambao, thank you Jesus. Thank you Jesus. Karabashandarabakos. Wala usiogope, nakupa nafasi. Hii ni nafasi ya dhahabu. Hii ni nafasi ya heshima mbele za Mungu. Baada hapa nitaomba na watu wenye mahitaji mbalimbali. Thank you Jesus. Nakupa nafasi nyingine kama bado hujaokoka na unajua kwenye moyo wako bado hujampa Yesu maisha yako. Karibu vijana, karibu watu wote ambao bado hujaokoka. Landa rabakosarika basai. Sogea mbele kama hujaokoka bado. Natamani kumpa Yesu maisha yako. Nakupa nafasi nyingine. Nakupa nafasi nyingine. Sogea mbele. Sogea mbele niombe na wewe. Sogea mbele niombe na wewe. Una nafasi bado. Una nafasi bado ya kuokoka. Kama hujaokoka sogea mbele. Thank you Jesus. Furaha daima, njoni kafurahini papo. Msalaba, msalaba ndiyo asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Haleluya, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Weka mkono wako kifuani, nyinyi mlioko mbele. Mungu amekupa nafasi ya heshima, nafasi ya baraka. Rudia maneno haya pamoja na mimi. Naomba utulivu kwenye kusanyiko wakati naomba na wenzenu hapa. Thank you Jesus. Sema e Bwana Yesu bila hofu. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi ya baraka ulionipa kusikiliza neno lako. Sema nimesikiliza, nimeelewa na nimeamini ya kwamba pale msalabani ulifanyika sadaka kwa ajili yangu, ulikufa kwa ajili yangu. Leo nimeamini hayo kwa moyo wangu wote. Ninatubu na kugeuka, Na kukupokea Yesu ndani ya moyo wangu. Sasa ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakiri leo ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa nimepokea uzima wa milele na nimepokea maisha mapya katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya watu wako wazuri. Asante kwa ajili yao. Asante Roho Mtakatifu. Neema yako ikae juu yao. In the mighty name of Jesus. Asiwepo wa kurudi nyuma kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Naomba mfuate huyu mchungaji, atachukua details zenu, tuendelee kuwaombea. Huyo, mfuateni mchungaji huyo. Mfuateni mchungaji kidogo, alafu nitaomba na ninyi. Nitaomba kwa wale ambao wana mahitaji. Wasaidie Bwana, wasaidie waende Yesu.